Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika hadithi zetu nzuri za Kiswahili. Leo nimekuandalia hadithi nyingine nzuri inayojulikana kama Suzana Kikojozi. Hadithi. Hapo zamani za kale, katika kijiji kimoja kulikuwepo msichana mmoja aliyojulikana kwa jina la Suzana. Msichana huyo alikuwa na sifa kemkem ambazo wanakijiji walijivunia kwazo. Suzana alikuwa ni mpole, mkarimu, mwenye heshima bila kuacha kando hekima. Lakini kama wanavyosema wahenga, huwezi kukamilika kwa kila kitu, kwa maana kizuri hakikosi kasoro. Suzana alikuwa kikojozi, yaani alikuwa anakojoa kitandani. Wasichana wengi wa kijiji kile waliweza kuchumbiwa na kupata waume, lakini ilikuwa ni tofauti sana kwa Suzana, kwani vijana waliotoka vijiji vya jirani walipofika na kujua sifa za Suzana, wote walishiwa nguvu na kuwachukua wasichana wengine. Suzana akaendelea kubaki pale kijijini bila hata mchumba mmoja kumchumbia kwa sababu ya sifa yake ya kikojozi. Masiku yaliendelea kwenda mbele. Suzana ile hali ilikuwa kama inamuuguza, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kumtumaini Mungu kwamba siku moja atakuja kumpata mume. Basi siku moja kijana kutoka katika kijiji cha jirani alikuja kijijini pale. Wakati akibabaika kumtafuta mwenyekiti wa kijiji kile yuko wapi, mara akakutana na Suzana. Habari yako dada? Nzuri. Unaitwa nani? Mimi naitwa Tumu. Nimetoka kijiji cha jirani. Wewe jina lako unaitwa nani? Mimi jina langu naitwa Suzana. Aha. Wewe unaonekana ni binti mkarimu sana. Vipi hali zenu hapa kijijini? Hali zetu ni nzuri sana. Vipi huko utokako? Sisi kwetu huu ni muda wa mahindi. Hakika mahindi yapo ya kutosha. Karibu sana kijijini kwetu uweze kufurahi nasi. Usijali, nitakuja. Hivi kwa mwenyekiti ni sehemu gani mahali hapa? Kwa mwenyekiti ni nyumba ya 4 kutoka hapa. Wewe unaishi sehemu gani katika maeneo haya, ama unaishi nyumba ya ngapi? Mimi naishi nyumba ya 3, ya hii ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo nyumbani. Basi amna shida. Kwa heri. Kwa heri pia. Kijana yule alizipiga hatua na kuelekea kwa mwenyekiti. Hodi bwana mwenyekiti. Karibu kijana. Nikusaidie nini? Mwenyekiti, mimi ni kijana kutoka kijiji cha Ng'ambo. Nimekuja kwa lengo moja tu. Nimepata kusikia kwamba wasichana wengi wa kijiji hiki wanazo sifa kemkem za kuwa na nidhamu na nyinginezo. Pia nimekuja kwa lengo moja tu, nahitaji kupata binti wa kuweza kumchumbia kijijini mwako. Kijana, ni wazo zuri. Pia nashukuru kwa sifa kijiji chetu kinachoendelea kujipatia. Hakika ni jambo zuri, maana watu wengi wamekuwa wakifunga safari na kuja kijijini kwetu. Je, kuna binti yoyote umeweza kumuona maeneo haya aliyokuvutia? Ndiyo mheshimiwa mwenyekiti, nimemuona binti mmoja wakati nakuja kwako, naye pia alinisaidia kunielekeza kwako. Jina lake anaitwa Suzana. Ameniambia anaishi nyumba ya 3 kutoka hapa. Kijana, binti huyo Suzana anamfahamu vizuri.
Lakini nikikwambia madhaifu yake utakubali awe mke wako? Ndiyo mheshimiwa mwenyekiti, nitakubali madhaifu yake na nitayapokea kwa mikono miwili. Sawa. Binti yule Suzana ni binti mrembo sana hapa kijijini. Binti yule anazo tabia nyingi nzuri za upole, ukarimu, mwenye heshima na nyinginezo. Lakini binti huyo hajakamilika kwa yote. Bahati mbaya ni msichana kikojozi. Utakubali kumuoa na tatizo hilo? Mheshimiwa mwenyekiti, kuhusu hilo usijali, kwa maana kule kijijini kwetu yupo bibi mmoja ni mtaalamu wa kutibu ugonjwa huu. Hakika nikishamuoa nafahamu kwamba nitampeleka kijijini kwetu na nitaweza kumtibia. Akishapona nadhani tabia ya ukojozi utakuwa umeondoka. Basi kama uko tayari, nenda uandae washenga. Hakika nitakupa ushirikiano mkubwa mpaka uweze kumpata binti huyu. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Basi kijana yule alifunga safari na kurejea kule kijijini. Alipofika kijijini, aliwaita wazazi wake wawili, baba pamoja na mama yake, na kumweleza kusudi alilonalo katika kumuoa binti anayojulikana kama Suzana. Mama na baba, nimewaiteni hapa kama nilivyoahidi kuwa nitaenda kijiji cha ng'ambo kwa ajili ya kumtafuta msichana atakayenifaa katika maisha yangu. Na mimi kwa neema za Mungu nashukuru nimeweza kumpata binti huyo. Kwa hiyo baba, ningeona ni bora uandae washenga. Hakika kule kijijini yupo mwenyekiti ambaye ataweza kuwasaidia washenga wao kueleza kila kitu, kujua binti huyo yuko wapi. Sawa sawa mwanangu, usijali katika hilo. Nitawaandaa washenga, tutaambatana nao mpaka kijijini hapo. Sawa sawa. Basi walifunga safari washenga wale na kufikia kwa mwenyekiti. Odi mheshimiwa mwenyekiti. Karibu sana, niwasaidie nini? Sisi ni vijana pamoja na washenga tuliotumwa kutoka kwa kijana anayojulikana kama Tomu, mwenye nia ya kumuoa Suzana. Kumbe kweli huyu kijana alikuwa makini. Nafahamu aliwaambia mimi ni nani. Ndiyo, alituambia kuwa wewe ni mheshimiwa mwenyekiti na unafahamiana sana na familia ya yule msichana Suzana. Ndiyo, hakika twende niwapeleke. Walifunga safari na kuenda kwenye ile nyumba ya tatu kutoka kwa mwenyekiti alipokuwa akiishi. Walimkuta mama Suzana na baba Suzana wakiwa wameketi. Odi humu ndani. Karibu mheshimiwa mwenyekiti, naona leo umekuja na ugeni mkubwa, kuna nini? Aha, ninayo habari njema kwako mama Suzana. Hawa watu watano unaoona mbele yako wamekuja kwa nia moja tu, wanahitaji kumchumbia binti yako Suzana. Unasemaje mwenyekiti? Wanataka kumchumbia binti yako Suzana. La, jamani, jamani, hata siamini. Kweli mwenyekiti? Kweli wanataka kumchumbia binti yako Suzana. Hamini hilo nalokueleza. Basi walizipata taratibu zote. Suzana aliweza kuchumbiwa na baadaye ilifanyika harusi kubwa. Suzana akabahatika kuweza kumpata mume. Hakika waliishi maisha mazuri sana, na cha kushangaza, Suzana aliweza kupatiwa dawa na hakuweza kukojoa tena kitandani. Alipata familia nzuri, watoto wawili wa kike na mmoja wa kiume. Na hadithi yangu imeishia hapo. Ulikuwa nami msimulizi wako najulikana kama Hakim Shakuru. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, usiache kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Kwa elini.